Mkoa wa Mbeya, najua wamepaniki na hawajaanza kupaniki leo, walipaniki na kuparaganyika toka 2010, lakini sasa hivi wanaposema kwamba wana mkakati wa kurudisha jimbo la Mbeya mjini au kurudisha nguvu ya kisiasa kwenye mkoa wa Mbeya kwa ujumla, ambako wanapoteza siku hadi siku, kwa sababu ni wazi kwamba jimbo kama Kyela walichakachua, jimbo kama Mbarali wana hali mbaya, pamoja na Rungwe walichakachua. Kwa hiyo wanapokuja leo na kusema kwamba wanajipanga kurudisha jimbo au kurudisha nguvu yao ya kisiasa kwenye mkoa wa Mbeya, sielewi ni watatumia mantiki gani, kwa sababu hapa kwa mfano Mbeya mjini wanazungumzia mbunge ambaye 2010 alipata kura 40,000 na uchaguzi uliofuata alidabo akapata kura 100,000 na kuongoza kwa kura kwenye uchaguzi ule kwa majimbo yote ya wabunge Tanzania. Sasa historia inaonyesha kwamba mwanasiasa huwa kura zinashuka hata kama akishinda. Kikwete kura alizopata 2005 ni asilimia 90 na amekuja 2010 akashuka by 20%. Na maeneo mengi tu viongozi wa kuchaguliwa huwa kura anazozipata kwenye uchaguzi huu, akija uchaguzi ujao obvious anakuwa anashuka. Lakini Mbeya mjini tulidabo. Sasa hatukudabo kwa kuuza sura, ni kwa kufanya kazi ambazo wananchi waliridhika kwamba kwa mwenendo huu basi hiki chama kiko Chadema iko sawasawa, pamoja na yule ambaye ameshika bendera yuko sawasawa, ngoja tu wape tena. Sasa wakati wanazungumzia kwamba wanataka kuja kurudisha jimbo, inatakiwa wajiulize, je, sisi tumebweteka baada ya ushindi? Kwa sababu wajiulize, waende kwa wananchi wakaangalie, je, wananchi bado wanamkubali mbunge? Je, wananchi bado wanakisapoti chama? Majibu watakayoyapata ndio sasa watoe statement au watuambie kama wanataka kukomboa kwa namna gani, kwa sababu sisi hatujabweteka, na sisi pia focus yetu ni kwamba kama 2015 tulikuwa the most voted kwa uchaguzi Tanzania nzima kitaifa, basi focus ya 2020 ni kwa most voted, kuvunja rekodi ya uchaguzi wa level ya kibunge kwa Afrika. Wanatakiwa walijue hilo. Kwa hiyo namna, na sio kwa kuuza sura, tunafanya kazi zinazoonekana kwa wananchi. Wananchi wanaridhika bado na sisi. Kwa hiyo namna pekee watakayofanya labda watumie mabavu, na kwa kutumia mabavu CCM Mbeya wanajua, Kikwete anajua, Magufuli anajua kwamba kwa mabavu Mbeya uwezo huo hawana, kwa sababu watu wa Mbeya hawajaribiwi, na hilo tumelithibitisha hata kwenye kata Ibigi. Wameleta mchezo wao kote walikoleta kwenye kata 42, lakini walipofika Ibigi tukawapiga stop, tukawadhibiti. Sasa kama kwenye uchaguzi mdogo wa Ibigi ambao resources zote za ulinzi na usalama za mkoa zilipelekwa pale na wakashindwa kutumia mabavu, watawezaje kwenye uchaguzi mkuu ambao resources zinakuwa scattered? Uchaguzi unakuwa kwenye kata sijui ngapi, majimbo 7 huko kote, hao polisi wa kuwapeleka hawana, kama ambavyo waliweza kukusanya polisi wa mkoa mzima na kuwapeleka kwenye kata Ibigi na bado wakashindwa.